Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar na Mapinduzi Zanzibar, naibu mawaziri kutoka pande zote mbili, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na sekretarieti yako ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Mpanda, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Natambua pia umeandamana na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya taifa. Bwana Jonas, Dr. Jonas, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu na makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za Muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, na waona mko hapa pia mmeungana nasi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa ameeleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira ya saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa tatu lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka imesababisha athari kubwa kwa watu na mali. Nitumie nafasi hii kufikisha salamu za pole tena kwenu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema naleta tena salamu za pole kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye aliyekuwa wa kwanza kulihabarisha taifa hili na kuhabarisha umma juu ya kuanguka kwa jengo hili na kutoa pole kwa Watanzania na ndugu na jamaa waliopata athari hiyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutembelea kwenye eneo hilo tukafikisha tena salamu zake, na jana yeye mwenyewe ametoa tena salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa na marafiki na Watanzania wote. Sasa leo hii tukiwa hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Ndio kwa sababu nasema kwenye tukio hili nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nimekuja pia kutoa salamu za pole. Salamu hizi za pole ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais zinatolewa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wote hawa wanarudia tena kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote na kila yeyote aliyeguswa na tukio hili. Kama ambavyo imeelezwa hapa, athari ya kuanguka kwa ghorofa hili ni kuharibika kwa mali nyingi za wajasiriamali, wafanyabiashara wa eneo hili la soko Kariakoo na hasa kwenye nyumba iliyoanguka. Lakini tumepata majeruhi mengi ya Watanzania ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Mbaya zaidi ni vifo ambavyo leo tuko hapa tukiwa tunawaaga ndugu zetu, na taarifa ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa jana, lakini mpaka mchana huu Watanzania waliokuwa kwenye jengo lile waliookolewa ambao wako hai ni 86. Hawa wote walikimbizwa kwenye hospitali mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo hospitali za Muhimbili, Amana, Mnazi Mmoja, Aga Khan na Barracks Kilwa Road. Tunataka kutoa taarifa kwamba walio wengi wameruhusiwa na waliobaki wanaendelea na matibabu na uangalifu wa karibu ni watano, na vifo ni hao ndugu zetu 16. Hapa tuna miili 15, mwili mmoja ulishachukuliwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na athari hizi na kwa kuzingatia maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeendelea kutekeleza maagizo hayo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali za kunusuru maisha ya wenzetu ambao bado zoezi la uokoaji linaendelea. Kazi ya uokoaji inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini ikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Uokoaji na Zimamoto, kazi hiyo inaendelea. Na tunaposema endelea, nilipokuwa hapo asubuhi hii ya leo kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari.
Kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora. Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kikamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao.